Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye akaunti za Maajabu 18, ni kwa muda mrefu sasa tumekuwa kimya, hatujaelezea mambo mengi sana, na tulikuwa kimya kwa sababu katika kanuni za dunia ni makosa kusema kama hauna proof, lakini ni makosa kusema kitu ambacho hujakifanyia utafiti. Maana yake utakuwa unapotosha watu, na sisi tumekuwa tunafanya utafiti sana katika kipindi ambacho tulikuwa kimya. Maana yake tulikuwa tunaendelea katika yale ambayo sisi tunayajua, lakini na kuendelea yale ambayo yanawasumbua watu. Kwa mfano leo ukitaka kupata maelezo ya watu kwenye watu 10 ukiwauliza changamoto zao sana, aidha ni pesa, lakini pia ni masuala ya mahusiano. Na watu wamekuwa wanahangaika sana, yani wanaenda sana kwa waganga, wanaenda kwa mashehe, wanaenda sehemu mbalimbali. Kwa bahati mbaya sana dunia sasa ni ngumu sana kumjua mtu ambaye ana elimu. Na mara nyingi sijui kwa kipindi hiki, lakini kwa sisi wakati tunakuwa watu wenye elimu hadi uelekezwe bana, nenda pale, na mfumo wa dunia umebadilika. Kwa hiyo hapa ndipo matatizo yanapoanza na hapa ndipo watu wanahangaika sana. Kwa hiyo matatizo yao yanaendelea pale pale na wao wanaendelea kuhangaika. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni vurugu tupu. Lakini ukirudi kwenye vitabu vya Mungu ndo vinatoa mwongozo wa maisha yetu, na sisi tukiacha mwongozo tunaenda kupotea. Uende kwa waganga, uende sijui ukafanye nini, yani utapotea tu nje ya mfumo wa Mungu, utapotea, utapoteza pesa, utachoka kwa kifupi, kwa sababu sio njia ambayo ni rasmi. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawajibu, sio kwamba atakufikirieni, atatujibu kwa wakati. Yaani unapomuomba muda huo huo na muda huo huo anajibu, kwa sababu anasema amri yake ni kun fayakun. Lakini hiyo sio mada ambayo nimekuja nayo. Mada ni majina ya watu. Jina limebeba kila kitu, limebeba suluhisho. Yaani we mwenyewe binadamu, Mungu ametupa ile power ya kutawala dunia kupitia majina yetu. Lazima ujue jina lako, nguvu yake, ujue tabia zake, ujue siku maalumu ambazo kwako una power. Lazima ujue siku ambazo kwako ni dhaifu, siku ambazo unaweza ukapata maradhi, siku ambazo unaweza ukadhurika, siku ambazo unaweza ukaongea vitu vikawa na nguvu kwenye jamii. Lazima ujue, sio kila siku unaweza ukafanya jambo lile lile, hapana. Lakini watu wengi wamekuwa wana changamoto kwenye vipato, watu wengi wamekuwa na changamoto kwenye mahusiano, na hivi ni vitu ambavyo vinawashughulisha watu karibu kila siku, na hapa ndipo kuna matatizo. Kwa mfano, tutaongelea watu wanaoanza na irabu kwa maana ya A, E, I, O, U. Na haya tunayoyasema ni kwa ufupi, lakini tutakuwa tunatoa mwendelezo kila pengine baada ya siku 2 tutakuwa tunatoa mwendelezo wa majina hayo na mengine, hadi majina yote tutayaelezea. Watu wajue kwanza matatizo yao yako wapi, cha kwanza, lakini wajue udhaifu wao uko wapi, lakini watu wajue nguvu zao ziko wapi, lakini wajue kwamba suluhisho kwenye vipato vyao iko wapi, umeona, kwenye ndoa zao iko wapi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wao yatawasaidia sana. Yaani unaweza ukaenda ukamaliza waganga, lakini ikawa bado ni yale yale, kwa sababu njia ambazo unapita sio sahihi. Inawezekana dawa unazopewa ni nzuri sana, lakini muda unaotumia pia sio rafiki kulingana na jina lako. Badala ya kwenda kujing'arisha kwenye biashara zako ama kwenye ndoa zako, unaenda kujizima mwenyewe, kwa sababu zile dawa unazitumia kwa muda ambao sio wako. Yaani unaenda kuzima jina lako, unaenda kuzima nyota yako, kwa lugha ambazo zimezoeleka mtaani.
Japo sisi huko hatupo. Lakini dawa unazotumia, ndio maana unaona hata dawa hizi za hospitali zina muda, yani utatumia kwa muda gani. Tunawaeleza hivi vitu, sisi tunawaeleza kama watu wanaojua. Kwa hiyo dawa inawezekana ni nzuri kabisa, aidha kienyeji ama maombi, lakini muda gani? Muda. Mwenyezi Mungu anasema inna saat, hakika ya muda, atia ni kitu chenye kuja na kuondoka. Kwa lazima ujue muda wako kwa siku hiyo ni upi, ni muda gani ambao wewe sasa unaweza ukatumia hiyo dua yako kwa ajili ya kufungua mambo yako. Ni muda gani ambao unaweza ukatumia hiyo dawa yako kwa ajili ya kuleta utulivu kwenye ndoa yako. Dawa utapewa ndio. Sasa yule anayekupa dawa anakueleza kuhusu muda, anakueleza jambo hili. Kwa hiyo unaona ndio pale ambapo dawa hiyo hiyo anapewa huyu anafanikiwa, huyu hafanikiwi. Ni kwa sababu ya nini? Inna saati atia la raiba fi. Kwa hiyo muda ni kitu chenye kuja na kuondoka. Lazima ujue kwa siku unapawa kwenye muda gani. Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa hivi vitu, tunajaribu kuvisema hivi ili wasikilizaji wajue, kwa sababu huu utakuwa ni mwendelezo. Tunaona ni kwa kiasi gani watu wanayumba sana. Wakiyumba sana wataenda kwenye kukufuru, wataenda kwenye kuhangaika. Kwa hiyo tunajaribu kutoa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hiyo haya ndo ambayo yanotuleta hapa. Sasa leo tunazungumzia watu wenye majina ya AEIOU. Kwa nini tunajua kwamba hawa watu wana changamoto za maumivu ya vichwa? Kwa nini tunajua wana changamoto za maumivu ya moyo? Kwa nini tunaweza kujua wana changamoto za macho? Kwa nini tunajua kwamba hawa watu wana changamoto za maumivu ya miguu? Tumejuaje? Na kwa nini? Kwa nini tumejua? Na kwa nini wana nguvu sana kwenye kufanya mapenzi? Kwa nini tumejua? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuvijua kwa sababu vitakusaidia. Na wapi wanapofeli kwenye maisha, aidha kwenye mahusiano au kwenye biashara, wapi wanafeli. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Kwa mfano tukiongelea kwenye mlango labda wa mapenzi, sawa. Hawa watu katika vitu ambavyo vinawaletea changamoto sana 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 ni kwenye mlango wa maradhi. Mlango wa maradhi ndo unaowaletea changamoto sana, kwa maana ya kwamba vitu vyao vingi vinakuwa vinakufa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mlango wa maradhi walio wengi sana hawaujui umekaaje. Huu mlango wa maradhi ni muhimu sana kujua, kwa sababu usipojua kila kitu chako kitakufa. Kwa hiyo kwa hawa watu mlango wa maradhi haujawa rafiki sana kwao. Na kwa nini tunasema mlango wa maradhi? Mwanadamu ana mahitaji ya msingi ya vitu 16. Cha kwanza ni nafsi, cha pili ni mali, cha tatu ni ndugu, cha nne ni mji au utawala, cha tano ni furaha kwa maana ya ndoa, cha sita ni maradhi. Sawa, ni maradhi. Lakini kitu cha saba ni upendo. Sawa. Kitu cha nane ni hofu, na kitu cha tisa ni safari. Kitu cha 10 ni heshima, na kitu cha 11 ni wasiwasi. Kitu cha 12 ni uadui. Haya yote ni mahitaji ya msingi. Na kitu cha 13 ni utu, yani ule umimi, ubinafsi ni muhimu sana kwenye maisha. Sawa. Na cha 14 ni maneno, kusema ama kusemwa. Sawa. Kwa hiyo lazima ujue hivi vitu ni vya msingi sana. 15 ni jamaa na 16 ni hatima, kwa maana ya mwisho. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji mwisho kila jambo. Ufanye jambo lifike mwisho, lakini pia unahitaji uishi na ufike mwisho ufe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana.